Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bana tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kuipata ile video ambayo mke wa Baba Levo Salima huyu akiomba msamaha kwa mzazi mwenzie, akimwambia kwamba naomba unisamehe, nilikosea sana, nilikosea kwa sababu nilishawishiwa na marafiki zangu. Mwijaku baada ya kuona video kikweli imemgusa, akasema kwamba da, Baba Levo ni mshikaji wangu, Baba Levo ni mshikaji wangu sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa tunamzingua, lakini kuna kwenye issue kama hizi lazima tusimame pamoja na yeye. Baba Levo ameombwa na Mwijaku. Mwijaku amemwomba Baba Levo amsamehe huyu mwanamke kwa sababu kama ameweza kujua kosa lake na kuja public mbele za watu kuomba msamaha, basi Baba Levo hauna budi ya kumsamehe mwanamke wako. Amejutia, ameona kweli. Unajua wanasema kwamba hivi ukiwa kitu kama ukiwa nacho basi unakuwa huoni thamani yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemkuta huyu Salima. Kipindi hapo bwana Baba Levo alikuwa haoni thamani Baba Levo, anaona kama kwa ni nini shingapi mimi naweza nika move na maisha yangu yakaendelea kama kawaida, na marafiki zake wakamshawishi, wakamjaza maneno, akaamini kweli yeye ni mshindi hata pasipokuwa na Baba Levo. At the end of day ameenda kupambana kule, amejaribu, mambo yamemshinda ndani ya miezi mitano tu, si kama 6 7 hivi, ameona hali imezidi kuwa ngumu day after day. Jumlisha na Januari hii, basi mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Baba Levo alikuwa ameshamchukua mtoto wake, alikuwa anaishi naye. Kwa hiyo manake alikuwa ana shida tena na mwanamke wake, kwa sababu mtoto ameshamchukua, anaishi naye, amemwekea mfanyakazi, anamlea fresh. Kwa hiyo mwanamke ameona kwamba siawezi haya maisha kiukweli, siawezi. Imebidi aombe msamaha kwa Baba Levo. Tuangalie kwanza video alafu tusome ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram kwenda kwa Baba Levo fundi majumba.
Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ni ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumwongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi, lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi.
Kama tuangalie video, akaja akisema kwamba Baba Levo mapua, wewe ndugu yangu, japo kuna mambo huwa tunapishana, ila leo nimekuita hapa kukwambia maneno machache. Msamehe mzazi mwenzio, msamehe. Maamuzi ya Mama Ruby kwamba msamaha hadharani inamaanisha amekubali kujirekebisha na amekubali kuja kuwa mke ndani ya nyumba. Nisikilize mimi, hakuna raha kama kulea mtoto au watoto mkiwa wawili, inaleta raha sana tena sana. Naomba msamehe Mama Ruby na kuomba tuonane tuzungumze juu ya busara hii ya Mama Ruby kwa mustakabali wa maisha yenu. Pengine alikukwaza na alikuuzi sana, lakini rudisha moyo nyuma. Tazama mwenzio kajitokeza hadharani bila kujali kebehi au matusi ya walimwengu, na amekuomba msamaha hadharani. Anakupenda, anatamani mrudiane tena. Hii inamaanisha amekuwa na ametambua thamani ya mume. Msamaha huu umenikumbusha baraka za Mungu pale Mwenyezi Mungu alipokuambia, mwanangu, nafikiri sasa umeelewa kwa nini niliacha yale ya kutokee. Halafu nashindwa kujibu ndio, kwa sababu wakati yakikutokea ulikuwa ukilalamika mno, ukilia na kuhisi Mungu amekuacha.
Hivyo una smile na kucheza tu na Mama Ruby wako. Mi nikwambie tu Mapua, wewe ni mpango wa Mungu. Yote yaliyotokea yalikukomaza na kukutengeneza kuwa aina fulani ya mtu bora kwa Mama Ruby, kwa maana alivyojirudi kwako ni kama TD Jakes inavyosema, hakuna kitu kinachotokea tu na hakuna kitu ambacho utapitia kisiwe na cha kujifunza. Naamini nilifika siku ukaanza kujicheka kwa nini ulikuwa ukilia na kutamani muda urudi nyuma, ukusanye machozi yako yote uliyopoteza kwa kulia sehemu ambayo leo inakuja kuwa furaha kwako. Wasema all things happen together for good to those who loves and trust the Lord. You are due to promotion, give her the second chance. Bile Baba Fundi Majumba. Ujumbe mzito sana kwelikweli kutoka kwa Mwijaku DC kama DC, msemaji wa Instagram, akijaribu kuelezea kiunaga ubaga hili swala la Baba Levo pamoja na mwanamke wake. Haji Manara akamwambia kwamba suba Allah, huyu hapa Mwijaku akasema kwamba amsamehe na leo anakuja naye. Linex akasema kwamba kabisa kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mwijaku akamwambia kwamba naam, amsamehe tu. Huyu hapa akamwambia mkiambiwa nje pagumu, mnabishaga nyie, jua kali kweli kweli. Sasa kama unafuatilia haya mambo kwa makini mkubwa sana na kufuatilia kiundani siku hadi siku tangu zilivyoanza hizi taarifa mpaka kufikia hii leo, kwa namna ilivyo pande zote mbili, halafu ukasoma text yangu ni vizuri. Ina maana wasema mwanamke akikwambia, akikukimbia na baadaye akarudi, niamini mie, ujao wake unakuwaga si salama daima. Kama sio kukata moto, anataka kukuua achukue mali, basi kuna kingine ambacho amekirudia kwako. Wanawake huwa wana akili za kijinga sana. Fikiria mara mbili Baba Levo kabla ya kumsamehe. Baba Levo sikubali hata kidogo. Alishakukataa na kukuona haufai, kawapelekea wahuni wengine na wakamzagamua. Leo kakuona na mzungu ndo anajitia huruma. Leo watoto wako wanaishi vizuri bila yeye. Kwa hiyo achana naye kabisa, wala usitaki kurudi nyuma. Wasema unampotosha mwenzio huo mtego, achane naye, a move on. Mwanamke ni mpumbavu, huwa arudiwi. Wasema kwamba unataka afate nyayo zako, si ndio? Wasema mpime kama hana chembechembe za maradhi, hata piga moyo konde, mrudishe ndani, hainaga makombo hiyo. Wasema kwa nini iwe ni Mapua badala ya Baba Levo au Baba Ruby? Unakosea sana kumwita mwenzako Mapua. Wasema kachoka kudanga maskini ya Mungu, kakirudisha kwa Bile Baba Mapua. Wasema kwamba amesikia Baba Levo amejenga nyumba na anataka kuishi na mwanamke wake mzungu. Sasa hivi naona ameamua kujirudisha kwa kasi ya 4G. Wasema usimsamehe huyu, amekuona mambo yako yanakwenda kwa spidi ya 4G, wahuni wameichapa, wameamua kuirudisha. Sasa anataka tena kuletea maradhi. Achana naye kabisa huyu, kashakuacha, mwache aende. Sema yani kashaliwa na wahuni wote, staili ya kufanya kama unasusa, alafu leo ndio akumbuke kuomba msamaha. Baba Levo, kula maisha, utakuja kupata pigo zito zaidi kwa huyu mwanamke. Na kushauri tu mzee baba, achana naye huyu mwanamke, usirudiane naye hata kidogo. Kusema kwanza lazima aseme kipi kimemrudisha kwake kwa huyo mwanaume na kitu gani ambacho kilimtoa, na leo hii anaomba msamaha kurudi. Mimi kwa kweli siwezi kumsamehe mtu kama huyu, siwezi kumsamehe kabisa. Unasema kwamba msamehe tu Baba Levo, huyu mwanamke ni wa kwako. Msamehe tu Baba Levo, huyu mwanamke ni wa kwako. Na sidhani kama kuna issue yoyote ambayo atakuwa ataifanya tena zaidi ya kujutia kukuacha. Kwa hiyo naomba tu msamehe na maisha mengine yaweze kuendelea, myajenge maisha, mkue katika familia yenu na mkawe bora zaidi, na kupenda sana Bile Baba bwana. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe mtoka chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati.